Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Street Dawa, karibu sana katika show yako hii. Leo Street Dawa imetia nanga katika nchi ya Kenya. Hapa nipo katika mji wa Malindi, katika kaunti ya Kilifi, mtaa wa Bomani. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wapo katika nchi hii ya Kenya, kwa sababu wao wamekuwa ni watu ambao pia wakifuatilia sana Street Dawa, na kuna nyakati pia walikuwa wakiwacheka Watanzania pale ambapo tunauliza maswali kisha wanashindwa kutoa majibu yaliyokuwa sahihi, na leo ni zamu yao. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga, nifuate. Kipindi hewani ni Street Dawa, tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Swali langu liko hivi: Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika kutokana na nuru. Mwenyezi Mungu huyo huyo akaumba majini kutokana na moto. Kisha akatumba sisi binadamu kutokana na udongo. Naomba niambie, wanyama wameumbwa kutokana na nini?
Swali zito brother, kumradhi, hilo swali kidogo umeumbwa na udongo.
Wameumbwa na mchanga.
Wanyama wameumbwa na namna gani? Ni udongo
Ni udongo kama sisi tu,
kama sisi tu.
Kusema la kweli, katika Qur'ani sijawahi kuona aya ya inaongeleshwa inazungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mnyama kaumbwa kutokamana na nini.
Wanyama kusema la ukweli waliumbwa na udongo pia,
kama ilivyokuwa binadamu tu.
kuwa binadamu tu hivi.
Brother, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam salam.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Jacob.
Jacob mzima?
Ya, mzima mzima.
Jacob nani?
Jacob Were.
Jacob, unaweza kutembea? Kuna Mwarabu mmoja nimekutana naye hapo, anatembea kichwa juu miguu chini. Sema ukweli, wewe unaweza kutembea kichwa juu miguu chini?
Ah, siwezi.
Eh?
Miguu juu kichwa chini.
Kichwa juu miguu chini unaweza kutembea?
Ah, siwezi.
Brother sema hawezi. Tumtafuta mzee wangu hapa. Mzee, asalamu alaikum. Hali yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi, natoka Kishki TV, Dar es Salaam, Tanzania. Kishki TV unaifahamu?
Fahamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika kutokana na nuru. Mungu huyo huyo akaumba majini kutokana na moto. Mungu huyo huyo akatumba sisi binadamu kutokana na nini?
Na ndio.
Na udongo, sio? Naomba niambie, wanyama Allah kaumba kutokana na nini?
Na sielewi.
Swali langu umelisikia?
Swali gani?
Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu kutokana na udongo. Mungu huyo huyo akaumba malaika kutokana na nuru, kisha Mungu akaumba majini kutokana na moto. Naomba niambie, wanyama wameumbwa kutokana na nini?
Wanyama. Najibu kitoa moja ni ile ile moja. Najibu kitoa moja ni ile ile moja, una
Kwani kawaida jibu sinakuwa ni moja tu ama kuna sometimes kuna majibu zaidi ya moja eh?
Mimi naweza jaribu mara mbili.
Okay, jaribu mara moja.
Mara moja.
Basi jaribu mara zote.
Wanyama.
Jaribu mara zote.
Wanyama. Wanyama nimekumbuka, wanyama ni maji.
Wanyama?
Ni maji.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu amepata, ameokoa hichi kijiwe bwana. Unajua Watanzania kule wangeona, yani Malindi tunaambiwa kuna dini, kijiwe kizima wameshindwa kujibu, lakini Isa amenusuru kijiwe. Mtazamaji, ni kweli wanyama wameumbwa kutokana na maji, na mimi pia umeshuhudia, na hiyo unaipata katika Surah An-Nur aya ya 45. Shanifahamu. Kama ambavyo tumesema mtu akipata tunampa zawadi, na inshallah ndugu yetu Isa, kitabu cha dua kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu ndani kuna dua mbalimbali. Ushaoa brother?
Ah, bado sijaoa.
Bado. Ukitaka utulivu unaopata humu ndani kwa uwezo Allah, shari za kujikinga na majini wabaya, viumbe wabaya, hasadi, vijicho. Kama nyumbani kuna matatizo, mambo yako hayaendi, kwa uwezo Allah ukisoma humu, na kipo kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Sina wasiwasi sana na nyinyi kwa sababu najua ni wazuri pia kwenye kusoma lugha ya Kiarabu. Uongo?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi ni zawadi yako brother.
Asa, shukran.
Neno lako kwa mtazamaji wa Kishki TV, unamwambia nini kuhusiana na Waislamu kujifunza umuhimu wa dini yao?
Naam?
Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na jambo la kujifunza elimu ya dini?
Kikubwa ni kuzingatia misingi tu. Mengine yanakuja na kubadilika, lakini misingi ya dini haibadiliki, iko pale pale.
Unajua kusoma Qur'ani?
Najua vizuri sana.
Haya, hii hapa bwana. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba'in yakhluqu Allahu ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Wallahu khalaqakum dabbatin min famin man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi yakhluqu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Tafsiri hapo, soma.
Na Mwenyezi Mungu ameumba kila Kila kinyama kutokana na maji. Wengine katika wao huenda kwa matumbo yao, na wengine huenda kwa miguu miwili, na wengine huenda kwa miguu minne.
Wa miguu miwili unawajua?
Na miguu miwili, mnyama wa miguu miwili, kuku,
Ndo hao. Kwa umefahamu
bata, kuku, ndege wa miguu mindege, wa miguu minne kama kawaida, mbuzi, kondoo, ng'ombe.
wa miguu minne? Mtazamaji wa Street Dawa, maswali mtaani. Hii leo Street Dawa nilikuwa hapa katika nchi ya Kenya, katika mji wa Malindi, ndani ya kaunti ya Kilifi, katika mtaa wa Bomani. Swali langu leo nataka uniambie kuhusiana na wanyama wameumba kutokana na nini? Najibu, wanyama wote Allah amewaumba kutokana na maji. Asante kwako ambaye ulikuwa nami. Asante sana kwa mtazamaji, lakini kukubwa usisahau kusubscribe channel yetu ya Kishki TV. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi. Asante pia kwa driver wetu Hamisi Mnuba.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.